Habari za wakati huu mtazamaji, kwa majina naitwa Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu kwa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo. Tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Tanganyika, maeneo ya Ziwa Victoria, Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Hata hivyo, upungufu unaonekana katika baadhi ya maeneo kanda ya Ziwa Victoria kuelekea nyanda za juu kaskazini mashariki. Nyakati za usiku tunatarajia nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Njombe, Ruvuma pamoja na Lindi na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Wakati ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, kanda ya kati, ukanda wa pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kusini magharibi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache kwa usiku huu. Na kwa siku ya kesho mtazamaji, tunatarajia katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara kutakuwa na hali ya mawingu, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki, kanda ya kati pamoja na pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hata hivyo, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa angalizo la matarajio ya kuwepo na vipindi vifupi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma pamoja na Lindi na Mtwara. Hivyo wananchi wanaishi katika maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na tupate utabiri wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na kufikia hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante, tunakutakia usiku mwema.